Msitu huu kama unavyoona umepakana na vijiji, na sasa watu wanachofanya hawa walioko mpakani wanamega eneo la msitu kidogo kidogo. Kwa maana hiyo, kwa mfano ukiangalia upande ule pale, kuna wananchi ambao waliingia wakamega eneo hilo la msitu, na baada ya kutoa notisi na matangazo, baadhi yao waliamua kuachia kama wale pale juu pale wakaachia haya maeneo, lakini kuna wengine ambao wamekaidi. Kwa mfano ukiangalia kule juu kule kuna watu wamelima kule, kwa hiyo wale watu wa kule, na kama sheria inavyosema ni kwamba wanatakiwa kuondolewa, na sheria inasema tukikuta kitu chochote ambacho sio msitu, yani sio mti au ule uoto wa asili ambao unatakiwa kutunza hivi vyanzo vya maji, vinatakiwa viondolewe.
Ndugu zangu, nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo. Tuko kwenye ziara ya kukagua shughuli za hifadhi ya mazingira na kama alivyosema mwenyekiti, kijiji hiki cha Enguiki, kata hii ya Enguiki ni ya kihistoria kabisa, kwa sababu hapa ndipo alipozaliwa marehemu Sokoine, ndipo alipozikwa. Kwa mimi nikitoka hapa nitapita pale kwenye kaburi ya marehemu, tutoe na sisi heshima zetu kwa viongozi hao wakubwa kabisa walioitumikia nchi yetu. Sasa changamoto za mazingira amezieleza mwenyekiti wetu na diwani wetu. Tunayo bahati kwamba katika kijiji hiki tunao msitu ambao unatuletea unyevunyevu, walau tunapata mvua, tunaweza kufanya shughuli za kilimo, na kwa hiyo kikubwa ni hifadhi ya msitu wenyewe kwa kweli, kwa sababu ili tuendelee kuwa na manufaa haya lazima msitu uendelee kuwepo, lazima tuendelee kuutunza. Naelewa kwamba wakati mwingine tunakosa na tunapungukiwa maeneo ya kulima, maeneo ya kuchunga kwa sababu tunahifadhi msitu, lakini manufaa ni makubwa zaidi na wote tunayaona. Matatizo aliyonieleza diwani wenu na makamu mwenyekiti, mimi nitayachukua, nitaondoka nayo, nitawapelekea wenzangu, waziri mwenzangu wa maji. Lakini nafurahi kwamba mnao uongozi mzuri hapa katika wilaya kwa sababu miradi inaonekana inafanyika. Kuna kituo cha afya hapo na chenyewe kinaanza. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwaunga mkono na kusisitiza kwamba muendelee na kazi nzuri ya utunzaji na hifadhi ya mazingira. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, mimi nakupongeza sana kwa kazi nzuri unayofanya, na kwa kweli mimi nitaendelea kuwa mwenzenu katika mambo yote ambayo mnataka kuyatekeleza. Msisitizo wangu tu ni kwamba tusivamie msitu, na habari ya wanyamapori wanaokula msitu, wanaokula mazao ya watu wanapopita, kwa sababu wakati mwingine kuna ushoroba hapa wa wanyama kutoka eneo moja mpaka nyingine. Basi hilo ni swala ambalo tutalipeleka kwa mamlaka zinazohusika, na inapotokea na ushahidi upo, watu wasife njaa kwa sababu tu tumehifadhi msitu na wanyamapori na wanataka kuhama, basi wanakula mazao yetu. Nafahamu kwamba msitu huu ni kweli umevamiwa, lakini umevamiwa eneo dogo sana, nadhani hekta 17, 16, 17, na ni linawezekana kabisa kulirekebisha. Kule kwingine ambao karibia asilimia 40 kuna changamoto na kazi lazima ifanyike, lakini kwenye haya mambo kuwahi ndiyo dawa. Mtu akianza tu unamuwahi hapo hapo kabla hawajaweka structures za kudumu, kabla hawajaweka mazao ya kudumu. Kwa kweli hapa sisi hatuna cha kusema zaidi ya kuwapongeza na kuwahimiza kwamba wale ambao wameingia basi waondolewe. Na sisi tunawaonea wivu kwa kweli watu wanaokaa hapa, kwa sababu kila siku wakiamka wanaamka na view moja nzuri sana. Mimi kwetu ni Lushoto Bumbuli, kuna miti na milima na misitu na ni sehemu nzuri sana ya kuishi. Na ukipita Monduli kule chini wakati wa ukame unaweza ukasema hii ni sehemu moja ngumu sana ya kuishi, hasa inapokuwa wakati wa ukame. Lakini ukija huku kumbe kuna hizi rasilimali muhimu kabisa kwa ustawi wetu. Sasa Msitu huu unasaidia kupatikana kwa maji. Imani yangu na ndoto zetu sisi ni kwamba msitu ulioko Monduli wenye vyanzo vya maji, basi Monduli na yenyewe iwe na maji ili hizi chemichemi sisi tusihifadhi, alafu maji yanatiririka yanaenda kwingine, sisi hatupati kabisa. Kwa hiyo tunaamini kabisa ili watu wahifadhi misitu na rasilimali za asili lazima waone manufaa ya hifadhi na manufaa ya rasilimali. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba mipango ya maji katika wilaya yetu hii, ndugu mwenyekiti, itaenda vizuri ili watu waone kwamba kumbe kuna thamani katika kuhifadhi hivi vitu, kwa sababu maji watakapokuwa wanayafungulia kwenye bomba, watakapokuwa wanayategesha kwa mifugo yao, wajue kabisa inatoka kule, na yoyote anayeingia kule wamuone ni adui. Hapo ndo tutakuwa tumefikia kilele cha hifadhi kabisa kwa wananchi wenyewe kuhifadhi, kwa sababu wanaona manufaa ya hifadhi. Wadogo zangu, mimi nimefurahi kuwaona na nawatakia msome vizuri. Yaani hawa ni jamii ya wafugaji wengi au ni wageni?
Yaani wafugaji wengi.
Wafugaji wengi. Kwa hiyo nataka tuone mabinti kabisa thabiti kabisa kutoka hapa, wameenda mbele huko, wamekuwa watu wakubwa katika nchi hii na wamekuwa mtaji. Na nyinyi nataka niwaambie kabisa mnaweza kabisa sana sana sana. Kama mimi hapa mnaniona, si tumekaribiana karibiana, si mnaniita kaka, sio? Na nimefanikiwa mpaka nimekuwa mbunge, nimekuwa waziri, sawa. Na ninyi mnaweza, sawa jamani? Nakumbuka kabisa wakati niko mdogo, alikuwa kuna gari ndogo Peugeot 504 alikuwa anaitumia, na tulikuwa tunamsimamisha njiani, tunamsalimia, anashuka, tunakumbatia. Kwa hiyo hapa mahala nimerudi kuna muunganiko fulani hivi na kwa nimefurahi kwamba nimepata heshima. Bahati nzuri tumemkuta Balozi Sokoine ambaye naye nimefanya naye kazi Wizara ya Mambo ya Nje na pamoja na baba mkubwa ambaye ni kaka wa marehemu, nimepata nafasi ya kumsalimia, lakini tumepata nafasi ya kuzuru kaburi na kutoa ibada tukiongozwa na baba paroko hapa. Kwa hiyo nimepata bahati na heshima hiyo na nashukuru na tunamwombea marehemu. Alifanyia kazi yetu, alifanyia nchi yetu kazi nzuri sana na ameacha kumbukumbu kubwa kama mmoja wa viongozi mashuhuri na maarufu kabisa katika nchi yetu wenye uzalendo na heshima kubwa na ambao siku zote tutawakumbuka na tutawaenzi daima. Asanteni sana.
Edward Moringe Sokoine ambao umelazwa hapo, wewe ambao unajua kazi yake ambayo anafanya, tunakuomba mpokee kwenye nyumba yake ya milele, na sisi ambao tumekusanyika hapo kaburini pake, tunakuomba tuweze kuendelea kazi ambayo yeye alifanya. Tunakuomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi tuelekee nje. Mheshimiwa Waziri atasema neno moja halafu tuna.
Mimi nilikuwa nimeleta nuru yenu.
Mbolea kidogo. Niliona mbolea hapa. Sio mbolea. Sio mbolea.
Njoo, njoo.
Msitu.
Ile ndio tunalitolea ndani.
Tutatoa hiyo. Naomba sogea kidogo. Kaka, tunaomba tupate picha.
Tuchukue mfuko.
Toa mfuko. Simu yangu kwenye gari. Au chukua ya kwangu. Simu yangu kwenye gari. Au chukua ya kwangu. Simu yangu kwenye gari. Au chukua ya kwangu.